Hivi Gladi mama, unaponitolea macho kama balbu, unafanya nimekuleta hii sehemu kwa wema.
Mweleze. Tena mwanamke ni gaidi, ana sura ambayo haina hata aibu usoni.
Yaani kabla sijafungua hii champagne naomba kuuliza swali moja.
Mweleze.
Ni kwa nini uende ukashusha sukari na Mpare?
Tena mbaya zaidi basi ingekuwa tena kwenye simu inayoendelea, ameshusha shambani.
Umeenda kushusha sukari pale Kifaru, chini ya kalvati. Si bora mngeliona mamba pale Ruvu.
Umekaa kama fundi welding ameharibu geti.
Usinitolee macho. Kabla sijakulamba champagne ya kichwa, nieleze. Ni kwa nini umeshusha sukari na Mpare? Alafu Mpare mwenyewe ni mweusi ana kombo jamani.
Yaani mama kweli umekubali tangawizi mbili tu ukaenda shambani.
Nakuelezaje? Hii pizza utaishuhudia kwa macho tu.
Mweleze.
Hutafanya nini?
Alafu mama, shemeki, nikueleze tu ukweli, nafikiri pesa talamba basi.
Hutalamba.
Eh?
Sijakuleta hii sehemu kwa wema. Usitolee macho kama fundi saa.
Yaani ni hizo nyenda ameweka hapo kama furushi la mwizi.
Nakuelezaje mama, niomba maswali.
Mweleze.
Ni kwa nini ukashusha sukari na Mpare? Hata ukashusha sukari hata na msukuma basi angekuonga vitu vya maana. Tangaza mbele.
Yaani mara ya kwanza nikuta yule msambana usa miwa nikasema ndani mteja, lakini mbona anoma pingili mbili masaa matatu.
Mama, naomba kuuliza swali. Usiangalie kama mtu ambaye amefiwa na njiwa hapo. Kwa nini ushushe sukari na Mpare?
Mama jibu maswali shemeji.
Mbona ujibu?
Mama ndo unaacha hivyo, endo bye bye, pensi bye bye.
Hapa ndipo napokuachia mama. Halafu tuone Mpare atakupeleka wapi.
Mara ya kwanza nilifanya juu chini nikaleta hapa under the shade Safari Lodge, mkapata pensi likanoga. Na sasa hapa ndipo mnapochania.
Yaani nakueleza mama, Mpare akifanikiwa kutoa out, hakuna sehemu nyingine atakupeleka zaidi ya kule nani Bwana nyumba ya Mungu.
Nakumbuka mara ya mwisho mama ulipigwa chupa ya banana ya kichwa, leo unapigwa na champagne.
Na kulambe sikulambe.
Ukadisia ukoo.
Nikulambe sikulambe.
Ni haya macho unatoa kama vidonda.
Kwa nini ushushe sukari na Mpare?
Vidonda ndugu.
Toka hapa. Toka shetani.
Toka. Na pesa ondoka hata uchukuliwa hata toto ondoka hapa na nani?
Toka hapa. Pizza hii utalamba. Kwenda.
Tumekama umekundwa mwenye
Shetani. Kwanza leo ni DX toka. Unakomwe kwanza.
kwanza DX kwani una wasasi kwani wachawi.
Nilikuwa kuangalia vizuri unakomwe toka.
Unasema babako ni askari na askari kumbe ni korokoroni. Kwenda.
Toka.
Mbona uamki jamani umefariki?
Babako ni mlinzi wa usiku toka.
Nenda.
Mbona uondoke?
Tena madendete ya latte.
Toka. Toka. Toka.
Au tuondoke tukuache hapo ndani.
Ondoka. Usiangalie kwa huruma, ondoka.
Mama unafikiri utakula basi?
Usiangalie kama mtu aliofiwa. Kwenda.
Unafikiri utakula basi?
Tunakula wenyewe.
Kwanza ndo maana unapaga mavarori usiku.
Shetani.
Hatushi sukari kwa wakati.
Kwanza leo ndo nimegundua kwamba mama unapua kama filimbi.
Tulimheshimu sana mama mkwe, kumbe tuleta kitu cha ajabu sana.
Ah, kabisa. Huo muda wakati unaletwa duniani, mama kana kupasua mawe.
Shetani. Kwani bora baba angeenda kulima shamba la serikali huko akavuna hata karango.
Nawe toka hapo.
Mama unanifukuza kweli?
Mtolee komwe na wewe kwenda.
Niko serious.
Hivi vitu nakula mwenyewe shetani.
Niko kweli.
Na mtu kamzoea.
Hata nikusaidia kushika goli lakini.
Ugo ni gani?
Hata moja.
Ah we.
Kaka kweli.
Tuheshimiane.
Late.
Nitakuua.
Sasa najua kwenye kupiga sound ndio siwezi. Utaniita tena.
Potelea mbali. Maisha ni yangu na mhusu mtu.
Unakula kweli?
Naonja.
Haya.